3 mstari wa 20. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Unaimba, kuna mahali hukutengeneza. Kuna mahali hukutengeneza. Wewe kila kitu mpaka ufunuliwe. Wanawaambia siku zote. Siku moja mtu yuko South Africa akawa ananipigia simu ananiambia nitabiri. Ni vitu viwili tofauti. Nabii huwa anasema, kamwambia hatuendi hivyo. Kwa nini? Wewe Daniel alikuwa nani? Mfalme amesema wenye hekima wote wa Babeli watakufa kama hautatokea ufumbuzi wa ile ndoto. Acha nikuonyeshe hapa. Elisha mfalme. Lakini Jehoshaphat akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yuko hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa anamimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyo. Je, ni kweli analo? Nataka tukaone sasa ili uelewe nabii huyo. Jibu ni hapana. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edom wakamshukia. Mstari wa 13. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana ametukutanisha hawa wafalme watatu, atue mikononi mwa Moabu. Mstari wa 14. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, kama nisingemwangalia uso wake Yehoshafat mfalme wa Yuda, nisingekuangalia au nisingekutazama wala kuonana na wewe. Mstari wa 15, sasa ndio umebeba maana. Ila sasa, si kama tumefika pale wote. Ila sasa fanyeni nini? Mleteni mpiga nini? Kwa hiyo hakuwa na neno. Ikabidi alete kwanza mpiga kinanda kwanza, ukipigwe kinanda. Ndio maana tunahitaji mafundi mitambo na watu wa ibada takiwa kuwa watu wa rohoni. Unaposimama hapa kuimbisha, nabii anaweza akashushiwa kitu. Hebu malizia sasa. Akasema nileteni nani? Na alipoletewa mpiga kinanda nini ilizaliwa? Soma. Ikawa mpiga kinanda alipopiga mkono wa Bwana. Kwa hiyo sio kila muda unamfuata nabii nitabirie. Sasa wengi ndio mtaangukia kwenye manabii wa kumjua mtu asiye wa rohoni. Lakini mtu ambaye sio wa rohoni si rahisi kumjua mtu wa rohoni. Wa rohoni hukujua nyuma ya yale maneno kulikuwa na maneno mengine. Mimi haikuwa rahisi kuoa. Paki niletea vita nilipokuwa nalelewa. Nilionekana shetani, na mimi kwenye kile Mungu amenihakikishia, bora niwe shetani kwa watu. Tutaelewana mbele. Wala hii safari ni ya kwangu na huyu kiumbe. Maana anayepata mke anapata kitu chema. Sasa ukipata kitu cha ajabu, unajua wanawake ni kitu. Nasema hiyo Biblia nyie ni vitu. Angalie jirani yako ambaye ni mama, mwambie wewe ni kitu. According to the Bible. Ila sasa wewe kitu chema, na vitu vyema lazima vitunzwe pia, si ndio? Ndio maana mnapenda sana kujipenda penda, maana nyie ni vitu. Mwanzo 20 tumefika eh? Hapa naweza nika Abraham akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, mstari wa kwanza. Akakaa katika Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe kuwa ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara. Lakini Mungu alimjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya huyu mwanamke uliyemtoa, maana ni mke wa nani? Wa mtu. Kwa hiyo mtu wa rohoni